Sote tunafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan ana maono makubwa kwa nchi hii, na hayo maono makubwa mmeyasikia na mengine nitayasema, lakini kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwa na uthubutu mkubwa. Ana uthubutu mkubwa, ana umakini mkubwa, na yeye anatenda zaidi kuliko kusema. Sote ni mashahidi. Nchi hii sasa inapaa, inapaa kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan miradi yote ya kimkakati iliyoanza yeye akiwa ndani ya awamu ya tano na sasa akishika hatamu ya awamu ya sita, ile miradi imekwenda. Na lengo kubwa la miradi ile ilikuwa ni kuipa Tanzania nguvu ya kiuchumi, iwe ni kwenye nishati, iwe ni kwenye usafiri. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza mambo makubwa ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyatamani lakini hakuweza kuyafanya. Leo Dr. Samia Suluhu Hassan Mungu amempa nafasi hiyo, nafasi aliyompa Daudi ya kukamilisha mambo makubwa ambaye Musa wa nchi hii aliyatamani, akatuvusha bahari ya Shamu, lakini Kanani anatuingiza Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwalimu aliamua Dodoma iwe makao makuu ya nchi mwaka 73. Imechukua miaka 52. Leo baada ya miaka 52, miaka 52, manake miaka 40 ya Biblia imekwisha ya kuzunguka katika ile jangwa, Zaburi ya 95, akaongeza mengine 12. Aliyekuja maliza kazi ya mihimili yote ya nchi yetu kuhamia Dodoma ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nina hakika kabisa huko aliko baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema kumbe wako waliokuja wakathubutu wakayafanya niliyoyatamani, lakini Mungu hakunipa nafasi niyakamilishe, wao wameyakamilisha. Na niseme Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hilo ulilolifanya limekupa thawabu mbele za Mungu, limekuandalia pepo iliyo nzuri, kwa sababu umetimiza lililo kubwa. La pili ambalo baba wa taifa lilitamani sana alifanye halikukamilika ni bwawa la Mwalimu Nyerere. Mwaka 83 alipoomba fedha wakamwambia hili bwawa ni kubwa sana na hela haipo, ndio akajenga Mtera. Wewe umekuja umelikamilisha lile bwawa, na kama nilivyosema, lile sio bwawa, lile ni ziwa lililotengenezwa na binadamu. Hawezi kuwa na bwawa lenye visiwa sita. Lakini mheshimiwa mgombea, wewe umekamilisha yale yote ambayo mliahidi mwaka 2020, hakuna ulilolibakiza. Waliowasema wagombea hawa wote na aliyosema kwa ufasaha Dr. Tulia Ackson, ni dhahiri kabisa hakuna anayekudai kwa yale yote uliyoahidi.